Onwards, and I shall read. Let us pray for this word. Father, I pray in the name of Jesus that you going to bless your word, amplify your word. Give us the spirit of understanding, the spirit of revelation, that we may understand your word this morning, because your word is bread indeed. Father, we pray that you may give us the spirit of understanding. Reveal yourself unto us, O Lord, in the mighty name of Jesus. And Father, I pray that the words of my mouth and the meditation of my heart be a pleasing aroma before thy presence. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Somebody shout amen.
Amen.
And it came to pass that as the people pressed him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. And I saw two ships standing by the lake, and by the fishermen were gone out to them and were washing their nets. And he entered one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. And when he had left speaking, he said to Simon, "Launch into the deep and let down your nets for a draught." And Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net." And when they had done this, they enclosed a great multitude of fish, and their net broke. And they beckoned their partners, which were on the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both ships, that they began to sink. Nevertheless, because of your word. Bwana Yesu apewe sifa. Nevertheless, because of your word, we have toiled all night and we have caught nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Simon Peter alikuwa ameenda baharini, amevua samaki, hakupata kitu the whole night. An experienced fisherman. Bwana Yesu apewe sifa. Experienced fisherman, ako na ujuzi. Bwana asifiwe. Lakini siku hiyo hakupata kitu katika bahari. Na asubuhi ilipofika, Yesu wa watu na umati ukimsonga ili ya kwamba wafundishe, akakuwa katika kisima ambacho Simon Peter alikuwa na maandiko anasema Simon Peter alikuwa anaosha nyavu, ako tayari to pack and go. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye amechoka, ametafuta samaki usiku mzima, hajapata kitu, ako tayari anatengeneza nyavu to pack and what and go. Bwana Yesu apewe sifa. Hani amechoka. Bwana Yesu apewe sifa. And there comes Jesus. Na anamwambia Simon Peter, ninataka niingie katika chombo chako na tafadhali nisukume kando kidogo niweze kuongea na makutano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Simon Peter hakuleta mshene, hakuleta utata, hakuleta mambo mengi. The Bible says ya kwamba Yesu akaingia katika chombo chake. A willing heart. Akaingia ndani na akaanza kufunza umati. Jambo lingine, on the revelation, the Bible says telling us ya kwamba Simon Peter he surrendered, alitoa kile chake, alipeana kile chombo chake, akatoa mali yake, akatoa tumaini yake, akatoa biashara yake, akamkabidhi Mr. Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Akampea, akamwambia Bwana, unahitaji tumia, tumia. Bwana unahitaji tumia. Use it. Use it, Lord. Nimekubali Bwana. I have surrendered. Bwana Apewe sifa. And the Bible tells us that we should love the Lord our God with all our heart, mind and our substances, na nguvu zetu zote tumpende Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo kama ingalikuwa ni wewe, Yesu anakuambia tafadhali, nataka niingie katika chombo yako, niingie kidogo nisukume. Ungemwambia no, mimi ndio nimegharamia, wewe hujui. I know the cost. Excuse me, I know the cost. Lakini Simon Peter surrendered. Alipeana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akakitumia. That's why I always tell you ya kwamba huwezi toa kwa Mungu mali yako ama nguvu yako ukakuwa chonze. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi toa mali yako, hauwezi jitoa kwa kazi ya Mungu mpendwa ukaibika. Hallelujah. Our God pays is a rewarder. Bwana Yesu apewe sifa. Na analipanga tukulu takala. Ana leo. Ana leo. Do you give because you think you can outgive God? He will outgive you. He gave the best, his only begotten Son, that we may be born again, you may be saved, you may be redeemed. Bwana Yesu apewe sifa. What am I saying, brethren? Ya kwamba Simon Peter hakushikilia kile chombo chake, alipeana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengine siku hizi ukimwambia, pendwa, nataka ploti nataka utuwazime ploti yenu tufanye huduma, ataanza kusema hapana, we want to, tunataka tuuze ili tupate faida. Ukiambia mtu ni tunataka tubebe vyombo, tafadhali tupe gari yako tubebe vyombo, ako na visababu. But Simon Peter surrendered, akapeana. And do you know what? Wakati Yesu alimaliza kufundisha, when Jesus is done away with the crowd, it was the time of Simon Peter sasa to offer the blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu alimalizana na makutano, sasa alimgeukia Simon Peter na akamwambia Simon Peter, usikunje nyavu zako na kuondoka, ninakuangisha sasa, enda weka mahali palipo china. Simon Peter akamwambia Bwana, mimi am a fisherman by profession. I've been in the ocean. Ninajua samaki wanatokeanga usiku, si mchana. Sasa unasema tufanye namna gani? Na tumeshinda hapa hatujapata kitu. Taka turudi tena kwa bahari na hakuna. Lakini Yesu akamwambia, nimesema ingiza chombo chako mahali palipo ndipo, hapo weka chombo chako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Simon Peter akitaka kuingia na kale karoho kanaingianga, sio wewe. Kuna wengine wanasema hapana, mimi pastor hapana. Mimi hapana, mila yetu hapana. Dada si ukuje mkesha, hapana pastor. Hujui kuna baridi pastor. Kuna baridi. Kuna baridi pastor. Na anashikilia pale. Lakini Simon Peter alisema nini? Kwa sababu ya neno lako. Nilikuwa na visababu mingi, lakini kwa sababu ya neno, sema neno. Because of your word. Maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu linatenda kazi. Katika kitabu cha Mwanzo mstari fungu la kwanza, dunia na vyote viliomo viliumbwa na nini? Kwa neno. Mungu akasema na ikue, ilikuwa. Na ikue na ikatendeka. Why? Why? One of my favorite verses in the Bible, John 6, verse number 63, the Bible says, and the words that I have spoken to you, they are life and they are spirit. The word of God is alive. Neno la Mungu ni uhai na ni uzima. Unapolipokea neno la Mungu na ulifanyishe kazi, italeta baraka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
In Deuteronomy chapter, let us go there. Deuteronomy.
Number 28 verse number 1. Moses ananena, Musa is speaking to the children of Israel. Anawaongelesha. Anawaambia nini? And it came to pass, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command you this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations. Kusikia nini? Sema sauti. Na kufanya sawa na mapenzi ya Mungu. Anaambiwa Mungu atakuinua juu ya mataifa. Nadhani mstari wa pili Biblia inasema ya kwamba and all these blessings shall come on thee and overtake thee if thou shalt hearken to the voice of the Lord your God. Nataka baraka, sikia neno. Neno, sema neno. Neno la Mungu. Simon anasema nimechoka, niko na visababu, ninajua ufupi ya kwamba samaki wanakuanga usiku, lakini Bwana umesema nirudishe chombo baharini, mimi ninarudisha chombo. Na Simon akasema kwa neno lako ninarudi baharini. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudi baharini. Na aliporudi baharini, maandiko yanasema akaweka chombo chake in the deepest part. Shida yetu ni ya kwamba sisi tunatembea on the shallow waters. Shallow waters. Shallow waters. Maombi ya chakula tu, Bwana tubariki, bariki chakula basi. Ya kulala ni neema, hakuna. Ni neema, hakuna. Asubuhi narauka morning, umechelewa, nataka kwenda. No prayers. And you know what? The enemy, adui halali, maandiko yanasema halali 24/7. Ushirika hukuji. Bible study hukuji. Sababu kazi, sababu shughuli, sababu biashara, sababu watoto, sababu kazi, sababu maji. Kuna mwingine aliomba ruhusa huko kwetu. Na ni jamaa, ni Monday. Akasema nipeni nafasi. Leo maji ndio yanakuja kwa plot tukachote. Na ni jamaa bwana. Akasema sasa wewe ndio unaenda kuchota. Akasema mama atakuwa anachota mimi nabeba. Nikamwambia vizuri, lakini timing umeifanya mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. And you miss the blessing. You are not there. Bwana Yesu apewe sifa. Pendo, tunataka baraka. Tuangazie neno la Bwana. Na maandiko yanasema alipoweka chombo chake in the deep waters. Do you know why deep waters? Because samaki wakubwa hawakai huku maji shallow, wanakaa kule deep. Bwana Yesu apewe sifa. Samaki ile nono, ile baraka kubwa. Hiyo nyumba ya sevu unataka. Hiyo ngari unataka Pastor Mambo, haionekanangi huku. Iko in the deep. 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 Sema deep. Unasema katika Bwana, unasema katika ombi, unasema, yani you commit yourself in the deep waters, kunapatikana baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unashindia nikienda Sunday, pastor niombee, pastor niombee, wapendwa niombee. Don't send prayer request, come to the prayer center. Come and pray. Bwana Yesu apewe sifa. Come and pray. Be there in the deep waters. Wakati Simon aliweka chombo chake in the deep water, the maandiko yanasema nini? Alikamata multitude of fish. Multitude ya samaki mpaka neti yake ikaanza kupasuka, kupasuka. And that's why Malachi chapter 3, from verse number 9, the Bible says, bring all tithe into my house, and I shall open the windows of heaven and pour a blessing unto you, that you may have no room. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya mshahara kuisha, wengine wanaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku kula, kuna wengine tunakulanga tu, yaani ukipewa mshahara ikifika tarehe 10, ndugu, Hata kutoa sadaka ni muujiza. Imeisha. Maana imepita magonjwa, mahitaji mengine hata trouser ambaye hairarukangi inararuka. Hata sufuria inatoboka tu, kisirani tupu tu ili ununue ingine. Because hauna kinga, haujajua how to serve the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wakapata samaki wengi mpaka nyavu zao zikaanza nini? Kupasuka. Zikaanza kukatika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Walisikia neno la Bwana na akaishika na akasema, hata kama ni mchana, hata kama ni asubuhi, siwezi kutenda kwa akili zangu, siendi baharini na hekima yangu, siendi baharini na ujuzi wangu, siendi baharini vile ninajua, lakini naenda kwa sauti ya Bwana wa majeshi. Bwana apewe sifa. Wakati ambao utajiachilia kwa Bwana, hautaangalia masomo yako, hautaangalia mshahara wako, lakini utajiachilia kwa Bwana ukijua yeye anaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alisema, ninaweza mambo yote katika Bwana yeye aniwezeshaye. You can do it. It is possible, my brother. It is possible. Neno la Bwana tu. Neno la Bwana. Neno la Bwana linahitajika katika maisha yako. Samaki ilijaa mpaka akaanza kuita wenzake, njoo. Njoo, njoo. Mambo njoo. Njoo, njoo ni njoo. Oh, sasa ni njoo ni njoo. Sasa namna gani? Bwana pesa. Njoo. Maana ilikuwa imefurika. Yaani baraka sio zako peke yako, zitakuwa na zako na za jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu aliye karibu na wewe atafurahia baraka. Na ndipo atakuuliza, ni mlima gani unaendanga maombi? Ni mlima gani unaendanga na mimi nataka kubarikiwa? Maana watakuwa wanaona nuru yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Simon Peter alikuwa amezoea kuvua samaki usiku, hakujua ya kwamba kuna mwenye nuru ambaye nuru ikiingia kila kitu kiko sawa. Na Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Na alipoingia akamwambia Simon Peter, chukua chombo chako, peleka pale ndani, peleka katikati. Peleka katikati. Ninajua kuna samaki, ninajua kuna mashindo yako, ninajua kuna mapato utapata. Simon Peter katii na akaweka chombo chake kule katikati. Maandiko yanasema akapata samaki wengi, kuku wengi kushinda vile ambavyo angeweza. Bwana Yesu apewe sifa. What am I saying this morning? When you commit your ways unto the Lord, He shall bless you. Don't lean to your understanding. Usitegemee masomo. Usitegemee vile ambavyo uko na mali. No. Look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Yeye ndiye alianzisha, atamalizia. Ni mwenye uwezo. Anajua njia Bwana. Anajua vile utamalizia. Anajua vile itakuwa. Anajua mwisho wake. Maandiko yanasema anatangaza mwisho wa jambo kabla haijaanza. Alikujua kabla hujapatikana, hujazaliwa, alikujua kwa majina yako. And today, all that we need is to surrender ourselves before the presence of the Lord. Kile tunahitaji ni tu observe neno la Bwana. Bwana anasema namna gani? Observe the word diligently. Diligently. Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1. Are you there? Joshua chapter number 1. Verse number 7. Only be thou strong and very courageous. Thou may observe to do according to the law which Moses my servant commanded thee. Turn not on the right, nor to the left hand, that they may prosper wherever you go. Sheria ya Bwana itakufanya tajiri. Hii neno la Bwana, neno hii itakufanya tajiri. This word. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanasumbukana kwenda kubeba kamuti, kubeba. Inaitwa nini? Kuna Niliona mwingine juju, anaenda kubeba juju ili wateja wakuwa na kuja kwake wasione duka ya jirani. Wacha neno la Bwana, the word itakufanya ufanikiwe kokote uendako, itakufanya uinuliwe kokote uendako. The word of the Lord. Anaambiwa mstari wa 8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate it day and night, that they may observe to do according to all that is written therein. For then shall make thy way prosperous, even then thou shalt have good success. Kuna tafsiri nyingine nasema mzuri, mstari wa 8. Yako nasema hivi.
Joshua chapter 1 verse 8.
Verse 8.
Be sure that the book of the law is always read in your worship. Study it day and night, and make sure that you obey everything written in it.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno la Bwana lisitoke kinywani chako. Lakini siku hizi unashangaa wapendwa, hata ukimpigia simu ile ringtone iko ni wakati huyu. Ukimpigia simu asikia kize kize. Hata bonga taka. Bwana apewe sifa. Nikakata nikaona kama nimekosea namba. Nikaangalia tena. Nikaangalia hii ndio namba kweli, nikapiga. Nikaungwa tanga. Nikasema, nikamwambia dada yangu, please, hiyo ringtone badilisha. Unajua unaweza kosa kujielewa. Wewe ni nani? Uko saa ngapi na wakati mgani? Na unafanya nini? When you lose your identity with God, you become a confused element. You have no product. Bwana Yesu apewe sifa. The word of God, practice it. Let it meditate it day and night. The word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Wachana na stories za wengine, stories zingine. Shikilia neno la Bwana, litaleta baraka. Hicho ambacho unaona kiwezekani, hicho ambacho unaona ni ngumu, hicho ambacho unaona umejaribu, umejaribu, umeona miaka imepita iwezekani, kwa neno la Bwana linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Umejaribu hiyo biashara, umejaribu hiyo njia, umejaribu pande hii, na kuambia ya kwamba inawezekana kwa neno la Bwana. It is possible in the name of Jesus. Inawezekana. Inawezekana mpendwa. Hali yako haijapita neema ya Mungu. Hali yako ni rahisi mbele za Bwana. Hali yako inawezekana. Na ndipo malaika akamwambia Mary ya kwamba chochote, all things are possible, mambo yote inawezekana kwa Bwana. Unaambia yeye pastor, unasema hivi lakini hali yangu, hali yako namna gani? Hali yako leta kwa Yesu. Amesema leteni mizigo mizito kwangu, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha, nitawapea starehe, nitapumzisha mioyo yenu. Shida yako ni kushikilia shida yako na unaiweka kwa mbavu. Nikuuliza ndugu ni nini? Najua ni ile ugonjwa yangu. Ilikuwa yako sasa imemea. Si ugonjwa yako, leta kwa Yesu. Ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pepo. Pepo. Shida yako unaokokanga Sunday. Sunday unaokoka kabisa. Kuanzia Saturday jioni, Sunday umeokoka. Monday sasa uwezi, kanaanza kuisha. Tuesday naanza kutembea na watu hawana jina. Hao ndio wanakupeanga high five. Angalia. Ndio wanakupeanga high five. Maandiko nasema vitu vyote ni vizuri, lakini vyote havifai. Bwana asifiwe. Havifai. Sio yako, hiyo sio kiwango yako. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe umeokolewa, umekombolewa, ustahili kukaa vikao vyao, haustahili kuwa rafiki yao, toka kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Jiachilie ili Mungu apate nafasi ya kukubariki. Toka kwao. Toka kwao. Wacha kusikia ndimi zao, wacha kusikia maneno yao. Na Yesu akasema ya kwamba Ilawa East Ilawa yeast inaharibingi ndonde kubwa, ndonge kubwa. Ni ndonge ama ndondo kubwa. Unawekanga yeast kidogo kwa ngano, kwa unga ya ngano kidogo tu, na umeweka paketi 6 5, umeweka ndani, unaweka yeast kidogo, pa unga yote ukipika mandazi na kula, sababu ya ile yeast. Nani rafiki yako? Unashinda na nani? On Monday, Tuesday, unasikizanga maneno ya nani? Unakulanga na nani? Psalms 1. Psalms 1, verse 1. Blessed are them. They don't sit in the council of the wicked, in the mockers, the seat of sinners. Nakwambia duniani hakuna malaika, lakini usikae usishiriki na wao. Have your way. Bwana Yesu apewe sifa. Wakikuonanga wanasema huu ni ule mtu wa neno, maana nimejawa neno. Sema neno. Neno litafanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jairus daughter, wakati alikuwa mgonjwa, Yesu anataka kwenda kwa nyumba yake, alimwambia hapana, mimi ni mtu wa mamlaka na mimi ninaamrisha na itatendeka. Bwana tuma, sema neno na itatendeka. Neno. A word shall heal your life. The word of God shall heal your destiny. Your destiny. Umeng'ang'ana sana. Kung'ang'ana kwako leta msalabani ili Yesu akutetee. Your destiny shall speak the word of God. Na Mungu, neno la Mungu litaleta uamsho, litaleta ukombozi, litajenga muujiza out of nowhere. The word of God creates kitu kinatokea ambaye hakikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani Hana akienda kwa maombi mlimani na anaenda anakutana na kuhani wa Mungu Eli, hakuwa na mimba. Na hata alipoenda nyumbani haikuwa siku ya kwanza kulala na mzee wake, walikuwa na miaka, lakini siku hiyo neno la Bwana likajenga kitu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likajenga kitu, kukazaliwa mtoto because of the word of God. Maana neno la Mungu liko na nguvu, neno la Mungu liko na uwezo, neno la Mungu liko na mamlaka, neno la Mungu linaponyesha katikati ya mifupa, ai, analeta uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa Mungu wako. Simama kwa Mungu. Unajua hali ya kwako. Unajua nini unapitia. Your prayer